Uchaguzi bila IEBC tutafanya nini? Lakini sasa IEBC iko. Watu walienda kotini, vyama mbalimbali wakereketwa, wakipinga, wakadelay for 1.5 years. Sasa IEBC imechaguliwa, wamekula kiapo, wako ofisi. Ile tunaomba viongozi hasa wa kisiasa, muache kuleta siasa isiyo na maana kwa IEBC, tuwaachie wafanye kazi. Let's leave them to settle in so that they can acclimatize and start working. They have their tray full. They have to register new voters. They have to clean the old register and remove dead people. They have to clean the old register and improve to bring in new voters. They have to look at the boundaries ya constituencies. Siamini wana nafasi ya kufanya, lakini ya wards pengine watafanya, because constituencies already we have 290, hawawezi kuongeza constituency ingine, ijapokuwa kubadilisha mipaka ambayo italeta furugu ya bure. Lakini kuna ile ya kugawanya wards ili kusaidia wananchi wapate huduma karibu. Hiyo wanaweza kufanya nafikiri, na wakifanya tuwasaidie, tuwaunge mkono wafanye kazi yao. Bunge wangu mlioko hapa na wale wengine, tukifikia makadirio ya pesa hata ya supplementary, tusaidie IEBC kwa kuongezea pesa wafanye kazi, ili tukifika uchaguzi ujao tusiwe na shida yoyote.